Akanichukua kwa nguvu, akanipeleka chumbani, akanivua chupi.
Kenda kutaka dimbwi la maji, kaambiwa ninywe maji machafu, nkanywa, nikawekwa ukutani, nikapigwa mitama.
Karibu mpenzi mtazamaji wa OCGS Channel. Karibu katika Jamvi la Tukujuze. Jamvi letu la Tukujuze kama kawaida hukujuza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kitakwimu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar. Leo hii tunatandika jamvi letu la Tukujuze kukujuza takwimu za ukatili na udhalilishaji kwa mwezi wa Januari 2026. Takwimu hizo zinaonyesha kuwa jumla ya matukio 113 ya ukatili na udhalilishaji yameripotiwa kwa mwezi Januari 2026. Tunaendelea kuwa na majonzi na kilio kikubwa kwa watoto wetu, ambapo takwimu hizi zinawataja wao kuwa ndio waathirika wakubwa wakiwa ni 91 sawa na asilimia 80.5.
Tunaona jumla ya matukio 113 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa kwa mwezi Januari 2026, ambapo waathirika nao walikuwa ni 113. Waathirika wengi walikuwa watoto ambao ni waathirika 91 sawa na asilimia 80.5, wakifuatiwa na wanawake 20 ambao ni sawa na asilimia 17.7 na wanaume wawili ambao ni sawa na asilimia 1.8.
Takwimu hizi pia zinaonyesha ongezeko kati ya mwezi wa Januari na mwezi Disemba 2025, ambapo jumla ya matukio 113 yaliyoripotiwa mwezi wa Januari ni tofauti na matukio 99 yaliyoripotiwa mwezi Disemba 2025. Hili ni ongezeko la asilimia 14.1.
Idadi ya matukio ya udhalilishaji kwa mwezi yameongezeka kwa asilimia 14.1 na kufikia matukio 113 kwa mwezi Januari 2026 ikilinganishwa na matukio 99 yaliyoripotiwa mwezi Disemba 2025. Matukio yaliyoripotiwa kuongezeka kwa mwezi Januari 2026 tunaona ni matukio ya kubaka, kula witi au kunajis, kutorosha pamoja na kuingilia kinyume na maumbile.
Takwimu zinaonyesha kuwa wilaya ya Magharibi A imekuwa ni kinara katika matukio ya ukatili na udhalilishaji kwa kuripotiwa kuwa na matukio 23 sawa na asilimia 20.4. Ndani yake yakiwa na matukio ya ubakaji 9 sawa na asilimia 18.8.
Wilaya zinazoongoza kwa matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi Januari 2026, wilaya Magharibi A ndiyo imeripotiwa kuwa na matukio mengi ambayo ilikuwa na matukio 23 sawa na asilimia 20.4, ikifuatia wilaya ya Mjini ambayo imeripotiwa matukio 18 ambayo ni sawa na asilimia 15.9. Wilaya ya Kusini imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio ambayo ilikuwa na matukio mawili. Matukio hayo ni sawa na asilimia 1.8 ya matukio yote yaliyoripotiwa.
Masuala ya kisheria nayo hayakuacha kuchukua nafasi yake katika kuchukua kesi hizi na kuzifanyia maamuzi, kama anavyotueleza mwasilishaji wa takwimu hizi.
Aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia na hatua zilizochukuliwa kwa mwezi Januari 2026. Matukio 101 kati ya matukio yote 113 yaliyoripotiwa yapo chini ya upelelezi wa Jeshi la Polisi. Matukio haya ni sawa na asilimia 89.4. Aidha, matukio sita yamepelekwa afisi ya mkurugenzi mashtaka ambayo ni sawa na asilimia 5.3. Matukio matatu yamefungwa ambayo ni sawa na asilimia 2.7. Matukio mawili yamepewa hati ya mashtaka ambayo ni sawa na asilimia 1.8 na tukio moja lipo mahakamani ambalo ni sawa na asilimia 0.9.
Mpenzi mtazamaji, hadi hapa hatuna la ziada kwa leo. Tunakunja jamvi letu la Tukujuze hadi wakati mwingine. Kukuletea jamvi la Tukujuze, wenzangu ni Amuri Abrahmani Amur na Azizi Idi Suleiman. Hadi wakati mwingine, tunaendelea kukutakia Ramadhani karimu.